Niliwatch hiyo na ilikuwa ni wakati mbaya sana wa hii nchi, lakini pia ujue unaweza finyilia watu mpaka mahali fulani. Kuna mahali utasukuma watu kwa kona mpaka hawawezi sukumika tena, itabidi watoke waseme liwe liwalo. Na hivyo ningependa pia kusema wasikize kama wale Gen Z wanasemaje, wanatakaje, sababu these people are educated, these people are learned, wako na information, si kama mababu zetu, mababa zetu ama sisi, wako mbele yetu sana, hakuna kitu hawajui. Kwa hivyo tunapaswa kuwa to create opportunities for the young, ndio waweze kujimudu kimaisha, waweze kujijenga kimaisha. Tusipokuwa na opportunities, ma factories, ma industries, biashara za kufanya, watu wataendelea kuumia. Kwa hivyo as government it needs to create opportunity for the young people.
Uli share that long post. There were some very conspicuous things ambazo zilikuwa kwa hiyo post. Ningependa kusomea. Ulisema kwamba the governor has displayed unforgivable incompetence, negligence and outright betrayal of flood victims. Kisha ukasema enough is enough. Labda hebu tufafanulie kidogo. Wakati uliposema this government is a failed government, ulimaanisha nini?
Kweli hata kama mtu anachukia watu, kitu kama mochari hauwezi tengenezea wananchi, kwani ni pesa ngapi? Kweli si ni binadamu, sisi ni Wakenya kama wengine.
So imefika pahali ambapo una feel enough is enough. Na sasa tunajiuliza, mheshimiwa, kutoka tutoke kwa uchaguzi ya 2022, it is over 2 years. Umekuwa wapi? Over 2 years after elections, where has he been? Why is he resurfacing now? Is his cause genuine or is just on a political mission to pursue a certain seat? And will he vie for any political seat in 2027? And when did the rain start beating him and Governor Abdi Ibrahim Hassan?